Mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unaendelea tayari, Simba wakiwa wamepata goli moja na wageni wa mchezo huo CS Sfaxien, timu kutoka kule Tunisia, na wenyewe wamepata goli moja. Mchezo ni mgumu kweli kweli, kwa maana ya timu mbili zote zinashambuliana, japo Simba ana unafuu zaidi kuliko mgeni wa mchezo huo CS Sfaxien kutoka kule Tunisia. Simba anaendelea kupeleka mashambulizi kwa bidii kweli kweli na kuweza pengine kupata alama tatu. Kipindi cha kwanza tayari kimepita, tunaendelea na kipindi cha pili. Tuone Simba atafanya nini katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba ameutumia mara nyingi sana kukuza ukubwa wake barani Afrika, akizifunga timu mbalimbali zenye ukubwa na uwezo mkubwa zaidi barani Afrika. Yani hapa nazungumzia timu zenye nyota tano barani Afrika, ukizungumzia Al Ahly, Wydad Casablanca ni miongoni mwa timu ambazo zimelia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Simba hii leo iko inapiga katika kombe la shirikisho na timu kutoka kule nchini Tunisia, timu ambayo ina rekodi ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Je, Simba mnyama leo hii ataibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyo kawaida yake katika hatua ya makundi miaka kadhaa iliyopita? Tungoje tuone kama Simba mnyama leo hii ataibuka na ushindi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, japo mgeni naye sio mbovu, mgeni naye anajionyesha kwamba anajua kuchezea kabumbu kweli. Rekodi ya kuchukua ubingwa barani Afrika kweli hajakosea. Inaonekana tu kwamba namna ambavyo anacheza Simba kunabidi waongeze bidii kweli kweli na kusawazisha makosa ambayo wameyafanya kwa kipindi cha kwanza ili kuweka mambo sawa, kuchukua alama zote tatu wakiwa uwanja wa nyumbani, uwanja ambao wanautumia mara nyingi kupata matokeo chanya, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe unaonaje namna ambavyo Simba inacheza na namna ambavyo Simba kunabidi wafanye ili kuweza kuchukua alama zote tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Lakini jambo kubwa, wengi wa Tanzania wanaomba dua kwamba Simba aweze kupata alama zote tatu siku ya leo na kuchukua alama sita katika kundi lake mechi tatu ambazo amecheza. Simba tayari amecheza mechi mbili akiweza kushinda mchezo mmoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya FC Bravo, akipoteza dhidi ya Constantine Algeria, lakini leo yuko uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe sana uweze kudondosha maoni yako, lakini jambo la muhimu ni kuombe sana mtazamaji usisahau kubonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujabonyeza neno hilo na hujajiunga nasi katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?